Washiriki wote 23 wa Wasakatonge walikwisha simama tayari mbele ya majaji wakafanya kile ambacho watakiwa kukifanya, na sasa hivi kitu ambacho kinaendelea, majaji wako tayari wanaangalia kwenye makaratasi yao nani amefanikiwa, nani amepata maksi za kumpeleka mbele zaidi. Wako 23 lakini wanaotakiwa hapa ni 6 tu, na kati ya wale 23 sijui mimi na wewe hatujui, majaji ndio na majibu ya hayo yote kwenye makaratasi yao. Umeona wanafanya mahesabu yao kuhakikisha wanapata wale 6 kati ya wale 23. Tusubiri tuone nani kapenya, nani kanasa.
Sisi tumeangalia nani amekuja kwa kujiamini. Kwa hivyo labda tutakapoona kwamba kuna pamepelea, tumetaka watu watano au tumetaka watu sita, lakini au tumetaka watu 10, pamepelea kitu fulani, lakini kuna mtu ana kitu fulani isipokuwa leo kapanic, labda tunaweza kufikiria hivi. Lakini kama kukiwa kuna wenzake ambao walifanya vizuri, leo tunamwacha pamoja na uzuri wake.
Kwa hichi kinachofanyika hapa, watu wategemee mchujo kweli kweli, yani watu watachujwa kwa sababu watu wameshafaidika. Kupata mafunzo tu ni faida. So sasa hatutaki tena, huu sio muda wa kuanza kuendelea kufundishana, tunataka tujue nani ni nani.
Kwa sababu mwanafunzi mzuri ni yule ambaye kukosea sio tatizo. Tatizo ni pale baada ya kumwelekeza, je, anafanyia kazi vipi? Kwa hiyo wengi wa washiriki wameonyesha kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kwa maana hiyo wengi wamefanya vizuri.
Kama unavyoona washiriki wako pembeni tayari. Tumetoka kuwasikiliza kule ndani majaji walichokisema kwamba wanachokisubiria kikubwa ni kutaja tu majina ya wale watu ambao tayari wamekwisha penya kwenye huu mchakato, na wanaotakiwa ni wachache sana. Hawa wako 23 lakini 6 tu ndio wana nafasi ya kupenya kwa mchakato huu mzima wa Wasakatonge. Umeona wenyewe wanasubiria kujua nani kapenya, nani kanasa kwenye mtego, au sio bwana? Sio mtego, lakini ndio mchujo ambao unafanyika wa Wasakatonge. Ukiwaangalia wenyewe nyuso zao zimejaa kama hofu hofu hivi kujua bwana, sijui nimepenya ama vipi.
Poleni kwa mchakato. Nashukuru. Mchakato umeenda vizuri. Kwanza niwapongeze pia kwa kufika hatua hii ambayo ni hatua kubwa na ni ya kihistoria nadhani hata kwenu nyie washiriki. Lakini ninachopenda kusema kwa sasa hivi ni kwamba nyie wote mpaka mmefikia fainali, nyie wote ni washindi. Aha, nadhani na ni ukweli kwamba yeyote ambaye atashinda au hatashinda, lakini mpaka hapa tulipofikia nadhani mmenufaika kwa mchakato huu mzima ulivyoendeshwa, mmepata 1 2 3 ya kuweza kufanya kazi yako vizuri zaidi, hata tofauti na ulivyokuwa unafanya mwanzo. Lakini kama tulivyokuwa tunasema, mwisho wa siku lazima tupate washindi ambao ndio maana ya hili zoezi zima ambalo tulikuwa tunalifanya. Kwa hiyo namba 8 naomba usogee mbele. Namba 1 naomba usogee mbele. Mimi ninafurahi kusema kwamba nimefurahi kuwa na nyie katika mchakato huu wote. Sawa? Na safari yenu imeishia hapa.
Mchakato kwa kweli ni mzuri sana.
Ehe, umepita ama umenasa?
Kiukweli mimi sijapita. Kwanza nawashukuru majaji. Kwanza nilikuwa nafanya comedy nilikuwa sijajijua kwa sababu amenijenga kwamba nimejielewa kwa kifupi.
Umepenya ama
Mimi sijapenya.
umenasa?
Mimi nimenasa
Bwana, lakini kuna elimu kubwa sana umeipata.
sana. Yaani sikutegemea kama nitapata elimu kama hiyo. Kwa hiyo nawashukuru watu wote na watu wengine wanapokuwa wanasikia vitu kama hivyo waweze kujitokeza ili kupata elimu zaidi.
Hii ni game ya washindi, tuko wengi. Mwisho wa siku lazima washindi wapatikane wachache. Maanishi kwamba sijui au unajua, lakini mwisho wa siku lazima washindi wapatikane wachache ili mwisho wa siku ushindani utimie.
Mazuri kabisa.
Umepenya?
Nashukuru Mungu raundi hii nimepita. Kwa hiyo najiandaa pia kwa mchakato tena wa raundi nyingine inayofuata ya mwisho.
Kila hatua dua, nashukuru Mwenyezi Mungu kanijalia nimeweza kupita hatua inayofuata.
Kupita hapa tu kwanza. Acha usita kwanza. Tujadili sisi kwanza baba, mbona utupi baraka? Ilibidi hata hela utugee hapa. Hebu kaleni kwa furaha, unajua.
Hiyo tulichofanya sasa hivi tumepata wachache ambao wataingia kwenye raundi ya pili kwa ajili ya kuwapata sasa wale the best.
Mazoea hujenga tabia. Angalia pia hata wanariadha. Umeona mwanariadha hata the way ikiwa na approach, ana approach binti. Angalia sana. Huwa ni tofauti, huwa wako hivi. Binti yuko pale hawezi kumfuata moja kwa moja kwa mtoto nakupenda. Hapana. Hata utaji yuko mbali. Pa pa pa. I love you. Hapo anakimbia. Baadaye tena ajibu, anajisisitiza tena. Jibu langu. Ndio kwenye message. Umeona? Mazoea kujenga tabia.
Mwenzangu sio kajaribu kumwoa mwimba taarabu. Yaani hata kama umerudi you are broke, yani unajua leo sijapata kitu. Lakini sasa ataamua tu kukuweka kwenye mudi ambayo utabaki kwanza unajiuliza mimi huyu ana maana gani? Kwa sababu utasikia tu, mume wangu umekuja nini? Ah, kiukweli mke wangu, da, leo sikufanikiwa kabisa. Wala hata ongei na wewe. Hapo ndo utajua waga wanafanyaga mazoezi ya zile taarabu zao nyumbani. Utasikia tu kila siku huna kitu, basi tulia, watakusaidia. Hata ukijifanya usikii, basi atatilia mkazo hapo hapo. Kila siku huna kitu wewe, basi tulia, jirani atakusaidia. Sasa hapo mimi najua tu hiyo hali nadhani unaipata kwamba utakuwa unajisikiaje. Lakini sasa nikawa nawaza unajua kuna vitu vingine wote tunafuatilia muziki. Kuna ndugu zangu ambao wanacheza visingeli. Wale nasikia weka weka bali yangu weka. Sasa huyu akizeeka mwisho wa siku atakuwa anatembeaje? Unajua imeshamuathiri, ndio nasikia mzee Juma naelekea kufuata mafao yangu miati. Yaani unajua ile vile vimeshawaathiri. Sasa yaani kitu hata yaani kabla hata sijakiongea najisikia kucheka. Sijui kwa wale ndugu zangu wanaume wazinzi.
Yaani katika kazi, fanya kazi zote, usiombe ndugu yangu uwe dereva bodaboda. Maana bodaboda ukiwa dereva bodaboda kwanza mtihani stendi. Maana muda mwingine unaweza kukuta jamaa anakomaa juani, unaweza kusema huyu jamaa ana nyota solar power. Na mwenyewe ukasema anachaji. Sasa uombe mara 10 ndugu yangu, mpakie abiria kidogo mwenye imani ya dini. Sasa umempakia abiria ndugu yangu, hata kidunda kwa shimo nakimbilia kutanguza Mungu, Mungu tusaidie pikipiki tufike nao salama. Sasa ulogwe bahati mbaya umempakia abiria Mchaga. Mchaga ikidunda kwa shimo nakimbilia kudaka mfuko wake. Utasikia sasa babangu endesha pole pole sije ukanipotezea timing ya pesa. Sasa afadhali mpakie Mchaga, ulogo apakie ndugu zetu wavuka maji Mpemba. Mpemba naye. Maana Mpemba ikidunda kwa shimo kwanza anakaa sawa. Akishakaa sana ukamatia vizuri. Sasa hapa ndo shughuli inaanza. Ukikunja anakunja na wewe. Ukikata anakata na wewe. Ukifunga duka anasogea mbele. Utasikia ami wetu twende tupunguze mchecheto.
Najua sisi wa Tanzania uvivu umeanzia mbali sana, na ndio maana hata Mheshimiwa Rais anakaza. Nasema hivyo kwa sababu huko kwetu ko nyumbani kuna mdada alikuwa na desturi ya kuomba dua. Sasa kulingana na kwamba anaona ile dua ni ndefu, akaona iandike moja kwa moja kwenye karatasi, afu akaibandika kwenye ukuta. Ikawa ikifika ule muda wa usiku kulala, anasema e Mungu, kama kawaida hapo juu ukutani, amina, analala.
Kazi ya ualimu ina changamoto kubwa sana, lakini changamoto inakuwa kubwa zaidi pale unapokuwa mwalimu wa elimu ya watu wazima. Maana unapoingia darasani, sio wanafunzi kukusalimia mwalimu, hapana. Ni wewe mwalimu kuwasalimia wanafunzi wako. Baba Joyce, shikamoo. Salama mzee wangu. Mama wawili, heshima yako. Salama tu mama. Hatuonani darasani mama. Haya bwana. Pia unapokuwa mwalimu wa elimu ya watu wazima unakutana na changamoto mbalimbali. Maana pale unapokuwa unawaita majina, sio kwamba unawaita kwa majina ya kawaida kwamba Charles, Jumanne, Salum, Shabani, hapana. Unawaita kutokana na vyeo walivyonavyo nyumbani. Tusikilizane majina. Baba Joyce, Niko mwalimu, una swali? Ah, samahani, kumbe uko tayari. Sawa. Mama Siwema? Ah, ameenda kwenye chama. Ah, amepeleka rejesho leo mwisho wa mwezi, sawa. Okay. That is. Lakini unapokuwa mwalimu elimu ya watu wazima pia kuna ule wakati inabidi uwe na staha, ujue kabisa unayeongea naye ni mtu mzima wako. Anapokuja mwanafunzi wako kachelewa, lazima ujue jinsi gani ya kumuuliza na usiulize sana basi. Unakuta mwalimu mwanafunzi ameingia sasa hivi, wewe unaingia sasa hivi saa 5 asubuhi ulikuwa wapi? Mwalimu, baba Kevin alikitaka cha asubuhi nikampa, kwa hiyo nimechelewa. Alikitaka kinini? Mambo ya ndoa wewe naye kuwa uyaone. Niache huko. Anaingia zake anakaa. Pale unapokuwa unafundisha pia unafundisha mengine, kuna watu wamekaa nyuma wanazungumza ya kwao, unakuta labda libaba limekaa linamtongoza mke wa mtu mule mule darasani kwako, Na unavyojua tu libaba unakuta lina sura mbaya. Sasa unajua tena wanaume wenye sura mbaya, yani wale ambao hawana muonekano wa kimapenzi ndio huwa wanaongoza sana kwa kunyenyekea mapenzi, very romantic, wanabembeleza mapenzi. Yani ni pale unakuta mwanaume anamuona mwanamke wake ana nywele vimejifinga finga, anashinda kumwambia baby una nywele za kipilipili, lakini anamwambia tu baby, I like your singer singer style. Yeah, I like it. Pia unakuta mwanamke labda ni mweusi, anampenda tu hivyo hivyo, mweusi kama remote. Anaamua tu kumpenda hivyo maana ndio fungu lake. Ameandikiwa hilo hilo. Basi unakuta pale anamwangalia. Kichwani anafikiria da. Yaani giza hili. Ili giza nene yani da. Giza totoro. Sasa baby, baby mbona niangalia sana? You are African queen baby. You are a real meaning of African queen. I love you baby. Hivyo sio kwamba anaitoa moyoni, hapana. Na unakuta mwanaume ambaye hayuko kwenye kimapenzi, hayuko romantic, basi anakuta anampenda mwanamke kutokana na hali yake tu jinsi alivyo. Kuna vile wanamke vingine vyembamba, akisimama hivi huwezi kujua wapi mbele wapi nyuma, mpaka anyanyue mkono hivi unajua kumbe anyanyua mkono hivi au akusalimie. Sasa unakuta kuna mke chembamba tu hivi kimesimama kinatembea, akikiangalia anasema da, mimi ni machaguo yangu. Baby, you are my number one baby. Maana kila ukisoma na kuona ni wewe peke yako, sioni wengine. You are my number one. Yani wale mabinti ambao wakikumbatiana wawili wembamba, kwa mbali za kusema this is hashtag. Kwa mbali sema hii alama ya reli. Hivyo yani. Yaani unakuta mwanaume ambaye sio romantic anakuwa na
Hey, hey, hey. Poa. Muda wetu umefika.
okay.
Shukrani.
Kuna mdudu anaitwa kunguni. Unajua kunguni nilivyosema hapo kuna watu wameshtuka. Kunguni bwana, hata kama hujawahi kumuona lakini ni superstar, ni famous. Sasa kunguni anachonishangaza kwamba unaweza ukawa ndani hivi unaangalia TV zako, mpira upo peke yako. Umuoni kunguni. Umuoni kabisa. Lakini akishakuja mwanamke ndani, uwe. Uwe. Tena anapanda kwenye ile nguo ya yule dada. Mwisho wa siku unachukua mtu anazuga. Baby, baby, kumbe unamtoa yule kunguni. Kwa ananishangazaga sana. Mpaka aje mwanamke. He? Ndio wewe uonekane uwe huyu huyu huyu. Mambo gani haya kuzalilishana?
Jamani, mazoea. Yaani na bali kuna vitu vingine, yani watu ukishani, yani mazoea yana asili hadi akili. Umeshazoea kufanya fanya vitu fulani fulani, mwisho wa siku yani yanaharibu hadi akili zako. Mfano mzuri hata wanafunzi mashuleni. Kuna baadhi wanafunzi wameshazoea kusutana. Kusutana sutana kusutana sutana. Sasa mwisho wa siku ile kusutana sutana juu misuto misuto inaingia hadi sasa, yani hadi inakuwa kama tabia. Unamkuta labda kuna mahafali labda kidato cha 4 pale, sijui mgeni rasmi anapewa dada asome risala. Kwa kuwa kashazoea kusutana, unaangalia hata aina ya usomaji wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, ifuatayo ni risala ya kidato cha 4. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu ilianzishwa mwaka 2000 ikiwa na vyumba viwili vya madarasa na wanafunzi 30, kati yao wanawake 15 na wanaume 15. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio ilifaulisha wanafunzi 7 mwaka wa kwanza. Yani unakuwa sasa kama unasutana. Kwa maana hivi vitu yani mazoea haya au tulishazoea kina dada, yani unamfuata dada labda leo. Ah, sijui ni nini nakupenda, sijui ni nini, mtoto mzuri una mguu wa bia, una mkono wa soda, umbo la furusana, sijui ni nini. Mwanamke anakuambia sijui jibu lako nitakupa kesho. Yaani nimeshazoelekaga, yani ukimtongoza mwanamke leo jibu kesho. Sasa mimi naamini kitu chochote kinacholala ni kiporo.
Kwa hiyo mwanamke mimi nikikutongoza ukaniambia jibu lako nitakupa kesho, nakwambia sitaki, sihitaji majibu vipolo. Ndio bali mwisho wa siku ndio hivyo tunajikuta hata vya kwetu hatuvipendi. Yaani sisi Watanzania labda tumeshazoea hivi, vya kwetu tunavidharau. Leo unakuta yule mzungu labda waliokuwa wanatoa maneno mbalimbali yanayoishi duniani, anaweza kusema oh, Martin Luther King alisema, sijui mwana falsafa Martin Luther King alisema kuwa sijui education for life, sijui mwana diplomasia ya Marekani. Tunawapamba kwa majina mazuri kwa misemo yao. Ila sisi wale babu zetu wale waliosemaga labda mgagaa na upwa, ali wali mkavu, asiyesikia la mkuu vunjika guu, ambao maneno yanatusaidia sisi, lakini hatuwapi yale majina mazuri ya kuvutia, hatuwapi sijui profesa, hatuwapi nini. Sisi tunasema wahenga. Yaani sisi tunawaita wahenga, lakini wenzetu labda wazungu ndio sijui tunawaita sijui wana nini, wana diplomasia, sijui wana nini. Kwa hiyo yale mazoea mwisho wa siku yanazidi kutuasi.
Unajua kila unapofika katika nyumba ya mtu, nyumba ya mtu kuna utaratibu wake. Hasa utaratibu ambao si mzuri, huu utaratibu wa kuvua viatu wengine unatuzalilisha ujue. Yalonipata juzi Kigogo kwa mjomba Bota. Nimefika pale, navua viatu naweka nyuma ya kochi. Nimekaa pale stori mbili tatu, mara anasikia kinanuka kinanuka. Sijui za kinanuka nani? Au kuna mtu kafa humu au kuna mnyama? Tumtafute tumtafute. Watu wakaanza kutafuta tafuta. Sasa mbona hichi kitu hakionekani? Bali mimi nikachukua viatu vyangu nikatoka nje. Kutoka nje nasikia kimeacha, kapona, kazinduka, kaamka. Sasa huyo alopona kazinduka nani? Sasa ile narudi nikaanguka, kiatu changu kunipua. Tazama kiatu kinanuka hicho. He bana we. Utaratibu wa kuvua viatu nyumba za watu unapokwenda ugeni jamani, tuwe tunafua soksi, mwenzeni zailika. Asante.
Hivi kwa nini mtu akilewa kabisa anaongea Kiingereza? Mwingine anamjua kabisa huyu school dismiss, hata in this course hajaenda, akishaelewa utasikia hey you, what are you doing here? Go away. Mbona mimi sijawahi kuona mzungu yuko na mke wake hapa wanaongea, hello baby, kapiga pini, hello baby, I love you, I love you too. Alafu na yeye alewe abadilishe naye lugha, hello baby, ogonile ndaga tununi kwa mboga ufumie fiti. Mbona lugha za wenzetu sisi tunaikea mbwembwe? Na ndio maana hata hizi katika hizi lugha angalia tu disco. Disco bana pazuri kukuta watu wanacheza nini. Bana disco kuna tabia moja. Unaweza kukuta watu wanacheza tu fresh kama vile reggae, unaweza shangaa ile miguu juu. Ah, miguu juu. Kama umeenda na mkeo ukasema huyu mimi najua naye shemeji yangu, ogopa kumpa mwenzio acheze na wengine bana bala. Unashangaa mara imebadilishwa nyimbo sidiana kanyimbo anayotaka, mara shangaa imekuwa blues. Mara kamkamata, shemeji nimesoma naye alikuwa monta yule, haina shida, wanaanza kucheza. Sasa wengine wajanja ushangaa. Chef, hebu niambie kwa sababu nitajia namba yako. Una WhatsApp? Nayo. Jina lako nani? Mwajuma@yahoo.com. Ah, haina shida hata mimi mwenyewe. Naitwa Dula. Ingia kwenye WhatsApp utaniona. Haina shida, akitoka pale ajifa kama anacheza, kaingiza mkono mfukoni, kamwachia tishu na namba za simu. Ogopa sana. Ndio maana usije ukaenda kama umekaa baa wewe na mke wako. Mkakaa mnaangalia mbele kama mpo kwenye basi mnakwenda chanika. Angalia nini hivi? Kuna wengine bwana wanatisha kwa kutongoza, kutongoza fani. Mtu ajifa kama anajinyoosha, kumbe andika namba za simu utasikia. Yaani wako 07. Asante.
Usitegemee upande njegere alafu ukaisitia mbele. Achana nayo. Mwizi ndugu yangu, upigiwe kelele Buguruni. Kule ukipigiwa kelele si kelele zao tunajua tunoka Buguruni. Utasikia mwizi mwizi kama gombania goli kushika kituo cha polisi, umenasalimika. Lakini balaa upigiwe kelele ya wizi Kitunda. Aya au Kivule. Yaani wale wanakukimbiza kimya kimya. Utasikia. Sasa wewe mwenyewe ndio utasema ananiua. Wakina mama sasa kula kwa kuelekeza upande wa kanga. Kapita hapo, kapita hapo, kapita hapo. Na wakikukamata wanakupiga staili hizi, staili tatu. Wanaanza kukupiga Kichina, utasikia mwacheni, mnampeleka wapi? Mtamuua. Sasa balaa kumalizia staili ya pili hii, wapiga Kiarabu. Utasikia lete miti, lete mawe. Takbir. Kazi imeisha. Tena hiyo tena wakumalizia ya mwisho, wanakumalizia Kihindi. Utasikia lete pila, lete mafuta taa, balaa maisha japokuwa sio zebu lako. Alafu wezi wana staili nyingi. Kuna siku nimelala nasikia juu ya bati kokokoko. Nauliza wewe nani? Nasikia Manyau. We nani? Yeah, unasikia tena koko. We nani? Mimi mwingine. Kona ho miayusho. Alafu mwizi akijificha kumpata kumgundua mtihani. Imetusaidia tangazo lile la zamani la kiwi lile, ndio tumeweza kumgundua huyu mwizi alikuwepo wapi. Kajificha umuoni mtu. Tunasikia hebu jitokeze, jioneshe, simama. Mwizi sikasimama kajionesha, tukaanza kumpiga. Kwa kumpiga nikasema huyu msimuue, huyu anatakiwa aende polisi akiwa mzima, leteni maji. Maji hamna. Basi tafuteni hata barafu. Barafu hamna. Nikasema tafuteni basi kitu chochote cha baridi baridi, hata askirimu. Mwizi namsikia za ukwaju au za balesa. Asante.
Safari ya Wasakatonge siku ya leo ilikuwa na washiriki 23, lakini sasa hivi wamebaki 11. Hawa 11 wanatakiwa wapatikane 6 pekee. Na sasa hivi wanachokisubiri ni kuambiwa kati ya hao 11 nani anaenda nyumbani, 6 wanaobaki ni wakina nani? Twenzetu. Nataka nikuoneshe hawa hapa waone wenyewe. Hawa ni washiriki ambao kwa sasa ndio wamebaki, wako 11 kama nilivyokuambia, na hapa walipo sasa hivi wanasubiria tu kuitwa kupewa majibu yao.
I'm the best. Mpaka nimefika hapa, mi mkali.
Umo?
Nimo, lakini naona unanifuata fata sana, ila usijali, mimi nikwambie tu nimo.
Hapa ni maombi tu kilichobaki.
Mambo vipi? Tumekuja tena kwa mara nyingine, au sio bwana? Mimi naomba niseme kabla hatujafikia kwenye kupigana na mapanga. Nyinyi hapo mlipo ni washindi, na nitaendelea tena kusema hivyo hivyo. Lakini bado naamini pia mnatakiwa nyinyi kuwa pamoja. Nyinyi mna uwezo wa nyinyi kama nyinyi kutafuta watu wale watakaopita wale na wale wasiopita, kutafuta watu wakaweza kuwanyoosha, na mna uwezo wa kufanya show nyinyi kama nyinyi. Uongo?
Yeah.
Yani nyinyi ni wakali yani. Lakini kwa sababu tayari ofisi imeshasema tunataka hawa, sawa sawa, eh? Idadi iliyokuwa ikitakiwa ni idadi ya watu 6. Wanatakiwa 6 tu, kwa maana hiyo watano wanatoka. Lakini hata hivyo sisi tukawa tumeomba, kwa nini wasiwe wote 11? Sisi tunatamani 11 wote wapite. Wakatuambia hapana, kuna taratibu. Tunaamini hata wao pia ni wazuri na wamepita, yani wanaonekana ni wazuri, lakini bado tunawataka washindi. Tubakiwe na idadi yetu ya wale watu. Tukaomba basi kama ni hivyo tupeni hata watu 9. Sawa sawa, tunaomba japo hata 9 wabaki. Wakaenda wakafikiria wakarudi. Nafikiri mmeona mchakato, eh? Wakasema 9 hapana, tupeni 8. Wakatuambia 8 hapana. Tumeomba, tumepata mtu mmoja. Huyu atakuwa wa bonus.
Yeah, ni kazi ni ngumu, eh? Kazi ni ngumu na mnafahamu kazi ni ngumu, lakini hakuna jinsi.
Kumchinja kobe timing.
Tumepewa tuchague mshiriki mmoja kwa upendeleo. Sasa upendeleo huu unamwangukia mshiriki mmoja. Mshiriki huyu kwa kweli vigezo tulivyokubaliana na wenzangu ni kwamba kama tunavyosema wote ni washindi, wote ni washindi. Lakini kwa namna ya pekee alionyesha kujiamini sana. Alionyesha kujiamini sana. Kipengele cha kujiamini kilikuwa kikubwa sana, ambacho tumekubaliana kwamba pamoja na mambo yote, hata ukiwa na story nzuri, hata ukiwa unaweza kuwasilisha vizuri, lakini kama utakosa kujiamini, inasababisha hata hao unaowasimulia wasiamini hicho unachokisimulia. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa na hiyo uwezo wa kujiamini sana, tukasema basi tumpe nafasi ya upendeleo ili aendelee kuwepo katika mchakato huu. Na nafasi hii moja kwa moja inaenda kwa mshiriki ambaye anaanzia na namba 1, inafuatiwa na namba 2. Msije mkasema kwa sababu ni naona kila kwa sababu ni mwanamke. Hapana.
Kwa sababu nadhani wote tunakubaliana na hilo kwamba hata katika mchakato huu haukuwa mwepesi. Kufika kwake hapa sio kwa bahati mbaya, ina maana ya amepambana.
Nimejisikia raha. Alafu sijui kwa nini unanifuatafuata.
Na kufuata kwa sababu uko peke yako kwenye washiriki.
Yani wewe unanidundisha roho yani.
Hongera.
Asante.
Mimi nataja washindi wawili. Mshindi huyo wa kwanza ni namba 6. Mshindi anayefuatia ni mshindi namba 13.
Kaeni kwa huku.
Mwenye namba 15 aje mbele. Mwenye namba 16 aje mbele. Mwenye namba 18 aje mbele. Mwenye namba 14 aje mbele. Katika nyinyi mtabakiwa na wawili tu. Washindi wetu ni mshiriki mwenye namba 1 1 4. Huyu anaungana na wenzie. Mshiriki anayefuatia ni mwenye namba 1 1 6. Nyinyi mmeaga mashindano.
Namba 21 tafadhali sogea mbele. Namba 3. Namba 19 tafadhali. Na namba 7 pia. Wenye namba zenye makumi wote mmeishia hapa. Asanteni.
One love, au sio? Pamoja sana. Yeah. Yeah, kila la heri. Au sio?
Bana, picha pamoja na hawa jamaa.
Mimi nataka picha pamoja na hawa jamaa. Yeah. Poa poa. Dada, kaza buti.
Mwanakuyataka.
Kaza buti.
Sasa mmeyataka ndio tunataka tuone vipi.
Mwanakuyataka, mwanakuyapata.
Mwana mama katikati.
Yeah.
Judges kama unavyoona wanapiga picha pamoja hapa. Kuonesha kwamba kuna mchakato mkubwa ulikuwa unafanyika hapa ndani sasa hivi, na wenyewe wamefurahi, na ukiangalia macho yao, taswira zao zinaonesha kwamba kweli wamefanikiwa wao wenyewe binafsi, lakini judges pia na wao wamefanikisha kile ambacho sisi tunakitafuta. Na nikwambie tu kwamba mchakato huu umemalizikia hapa. Mimi sina la ziada siku ya leo. Endelea kufuatilia ujue kuna nini kinachoendelea kupitia Wasakatonge. Hii ni
Wasakatonge.
Bana. Bye bye.